Te, minautetemesha, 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 minautetemesha. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Webi mtamu anapenda vitoto bwana, mzee mchanga kwenye nyumba anasumbwana, uwe kidawa naye kudangaye sana, zaiki sukari mashughuli mana. Minautetemesha, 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 minautetemesha. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Bimdogo kazi kuwanga wangaika, bimdogo kazi waganga wangaika.
Ona Sara anahangaika sana, siri imefichwa na mzee bilionea. Baba mchungaji na mke wanavyoomba, Bakristi na mama yake, Bakristi na roho yake, baba mchungaji na mke wanavyoomba. Kipisi cha baba na timua.
Njoo tulale na sisi wangu bwana. Mimi na
We mama. Mama!
Kuna nini saizi usiku?
Hebu njoo kwanza we mama.
Ah, wewe naye ana nini saizi usiku?
Fanya haraka.
Mbona nyonya? Mbona nyonya mtoto?
Hii toto la lenyewe hili. Saizi usiku kuna nini?
Twende.
Kulikoni saizi usiku?
Twende.
Wewe vipi kwani?
Nione mambo. Twende mama. Una mambo.
Nini?
Shimo ile hapo ile uliona? Mambo ya mke mwenzako haya, nimetoka zangu huko namkuta hapo.
Nilijua. Nilijua sio bure. Ndio maana nikikaa mwili unaniuma. Silali. Na mume wangu hatuelewani. Nilikuwa nimeshahisi hichi kitu.
Ila mama,
Mimi huwaga naoteshwa vitu. Huyu sasa mtoto mdogo mimi haniwezi huyu.
kwa mama utamfanya nini?
Mimi ndio bimtamu. Anijui nimetokea Kigoma mwisho wa reli, nitamuonyesha kama anajua vya kuchimba, najua vya kuchimbua. Hapa ndani hapa kaliki. Lazima nimwambie mume wangu hichi kitu. Wewe nenda ndani kalala, hata kufanya kitu chochote hichi.
Ila mama kazidi tena mkomeshe sasa. Wewe unamwachia, mimi ningempata, mimi ningemshika, ningempasua. Yani sijui ingekuwaje. Jamani
Yaani huyu nakwambia hasikutishe. Unajua mchawi ukishamkuta kama hivi hii dawa haifanyi kazi.
Kila siku nikirudi mizozo mizozo mizozo. Una nini wewe mwanamke? Ukitoka huko ukirudi kelele, ukirudi kelele, basi mke wako si mimi wewe nini? Una kitu gani cha kulogwa wewe?
Nina vitu vyangu.
Vitu gani unamwaga na wewe?
Na ndio maana wewe mwanamke wako hanahangaika. Wakakuloga wala una mbele wala nyuma.
Unaona nini wewe? Mimi na nyumba hapa. Unaona nini?
Nyumba hii bila mimi ungeipata. Hii nyumba hii bila mimi ungeipata.
Wewe ndo Mungu, wewe ndo Mungu, wewe ndo Mungu. Wewe Mungu.
Acha zako wewe.
Wewe vipi bwana piga makelele kwa sababu ya msingi? Kila wakati ukirudi wewe, kila wakati ukirudi wewe tu.
jamani, nimechoka na kelele zenu. Kila siku ni watu wa kugombana tu, kugombana. Ni watu wazima bado kukaa kuzungumza, mnakaza kugombana barabarani, kila mmoja anakuona mnapita ni watu wazima. Hivi baba, hivi katika akili yako wewe kugombana na mwanamke kweli? Yaani kabisa unagombana na mwanamke, ufanye tumbo limekuchomoza kama pipa la nani?
We, koma.
We, nani akome?
Koma, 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 koma na napata mimba usiku.
Unaona mimi nikome? We mzee, hey, we mzee. Wewe mzee haunijui wewe.
Wewe una nini?
Huyu mtoto umetafuta matusi, huyu mtoto nilomlea.
Na wewe ulipomwambia kwamba ulimwambia azae azae na wewe.
Wewe umekuja na kinda hapa. Amekuja kinda huyu. Sasa hivi naye amekuwa anacheza kingo, anaenda kingomba sio kingomba huko.
Kingoma nampeleka wewe.
Anaenda sasa unaondoka huyo. Wewe. Huyu ndo anakutia maneno.
We mzee.
Anarudi sana za usiku, mara siku kaona nini, siku kaona nini? Wewe. Nitakuvurugeni wote wawili.
Hey.
We baba, nikirudi saa 8 za usiku zinakuhusu nini?
Mwambie kwanza.
Hata nikirudi saa 10 ni nyumba ya kwetu. Muda wote nikitaka kurudi mimi narudi.
Anasemaje huyu?
Kama ulivyosikia, umesikiaje?
Sasa subiri nikuonyesheni. Na huyu mtoto wako akudanga huyu.
Mtoto wako kudanga?
Wewe ulikuja na mtoto hapa, si mtoto kudanga tumekuja nimekustiri mpaka tumemlea sasa hivi anafika hapo kutukana na watu huyu.
Hey, unaongea nini unajua?
Unajua unachokiongea wewe?
Tulia, tulia, nitakuvurugeni wote wawili. Wewe babako alikukataa wewe. Huyo mamako alidanga tu, ukazaliwa wewe. Sasa usitaki maneno mengi nikwambie. Wewe na adabu wewe.
Wewe mzee, nisikilize kwa makini.
Wapi?
Unamwambia nini mtoto wangu? Maneno gani unamwambia mtoto wangu?
Unanisukumu kunigusa?
Nakugusa, unasemaje?
Mwambie huyu. Kahaba tulombea hapa.
Kahaba mwanangu, mimi kahaba.
Anawezekana kaka kahaba na wewe mwenyewe.
Kahaba ni wewe ambaye usiokuwa na mbele wala nyuma.
Wewe mzee.
Mtu naye anamlisha, anamweka hapa, anamvesha dalali tu mmoja, wewe anakuja kuletea za kuleta. Na wewe umekosa maneno ya kumwambia. Wewe ukose yuko hapo, ukose kumchamba, anakuchamba wewe ndio unakaa hapo, ni kweli unajiuza wewe.
Mama siku mimi nakuja kumpasua pasua tumbo lake mimi. Naenda nikirudi kazi anayo.
Kwa nini usiongelee wakati yuko hapo?
Niongee naye wakati nipo. Yaani nakwambia nikienda nikirudi mimi ndo za kisukari.
Uende nini, ungempa maneno hapa hapa.
Nakwambia atanijua mimi nani.
Unaenda kufanya nini? Maana yake ni kweli anasema unaenda kudanga na unakubali. Mpumbavu mmoja. Unampa vitu vyake hapa, yeye mwenyewe anabaki na nani? Mtoto wangu unasema malaya, umeenda naye wewe. Huyu mzee ananichanganya huyu.
Sema ya jana ulimetisha sana askari wangu.
Au sio?
Jana ulikuwa inametisha sana.
Kabandika bandua. Andika ina malaika ina usaja. Oa nani? Mamtu.
Shem vipi?
Shwari.
Karibu.
Shemeji yetu ameingia au vipi?
Amenitisha baki nimedondoka.
Shemeji, vipi? Vipi huko nje? Fresh au vipi?
Ila nimeshaja mimi nanikera. Naomba nipishe kidogo.
Wewe naye.
Semaje huyu? Tukuta tunakula vitu vyetu hapo na
Kwa kwenye mna neno. Kwa mwanangu tufutike nje. Mwache maisha. Kwa sasa kipisi mimi nataka na moja basi.
Mamtu kasema basi.
Mida basi hapo wenyewe.
Napalilia mapenzi.
Una wivu mwanetu.
Kwani uniona ndio watu wamekuja hapa ni vipi?
Yaani kila kitu wewe, kwa hiyo unataka kwenda Kajima kwa mama yako, si ndio?
Wewe upoje bwana?
Eh?
Sasa maisha gani unaishi?
Nani?
Yaani kila siku ni bangi bangi na wewe. Hivi kwa staili utafika wapi kwani kwa staili hii? Yaani kwa staili utafika wapi?
Wewe yaani
Sasa mtu tunakuja kufundisha na maisha, umekuja ghetto.
unataka Kajima kwa hiyo?
Mimi naitwa enjoy.
Mara ngapi nikwambia kuhusu bangi? Kwa moja ndio unaona maisha. Mimi kwa staili sikuficha nitashindwa.
Haya.
Yaani kwambia tu nitashindwa.
Mtu umekuja ghetto kuja kuniona mimi umenimisi au umekuja ghetto kunifundisha maisha?
Hivi muda uliokaa hapo unavuta bangi, si wewe angalau tafuta dewaka huko.
Mbona ajibu? Eh?
Ukapata angalau hata shilingi 2000. Hapo una kazi, una chochote, kazi yako ni bangi.
Halo? Eh? Sasa mbona anijibu?
Inakufikisha wapi?
Kama anataka kwenda kwa Kajima.
Mtu unazingua na hivyo unakuwa.
Nazingua nini bangi inakufikisha wapi wewe?
Sikiliza basi, nimeacha, umechukua umetupa chini, nimeiacha, sivuti tena bangi na hapa nimekili sivuti tena bangi, nimeachana na ya mambo.
Una uhakika?
Sema nimekwambia sivuti tena bangi.
Wewe mara kwanza kukwambia.
Haki ya Mungu nakuapia kuanzia leo. Nakuapia hadi kesho ya hela. Bangi sivuti, nimeacha haki ya mama.
Umeacha kweli?
Simu adamu hiyo.
Serious.
Eh.
Nimeacha mke wangu sijali. Na mazingira sivuti tena. Naenda kuahidi hapa na kesho ya hela sivuti.
Mimi nasema hivi, mimi nimemwambia nani shangazi yako kule Kajima kule.
Mambo yamenyooka mke wangu. Akia Mungu amini hivyo.
Utakula daku na mimi?
Si ndo mke wangu?
Utakula daku na wewe mwanamke wako mchawi.
Semaje?
Utakula daku na huyo mwanamke wako mchawi anayewanga usiku na mchana.
Acha wivu wewe. Mtoto wa watu amekukosea nini yeye mke wangu? Yule mke kama wewe tu. Alafu yule mimi ndio tumetoka mbali. Yule mimi nimemchukua yeye kunifariji, tuna utu uzima huu nilikuwa nao.
Kama mimi ndio tumetoka mbali, ilikuwaje ukaoa mwanamke mwingine?
Sasa
Unakuja kuniletea mwanamke anafanya matunguli hapa ndani kila siku hakukuchi. Nikiamka leo hichi kesho hichi. Kumbe mwanamke anakaa na roga hapa afu unataka kunichekea, unakuja unatabasamu nikutabasamulie, si ndio?
umejuaje kama yule mchawi? Nikwambia tukianza historia tukatumalize. Acha ya mambo.
Hivi haya matatizo yote yanayonipata hapa mpaka inafikia tu wewe umeoa. Umeoa kwa akili zako? Usioe huko tungali vijana uje kuoa sasa hivi tumekuwa watu wazima.
Gari bovu alisukumwa na gari zima, na gari bovu, gari bovu nasukumwa na gari zima. Wewe mke wangu uko wapi?
Maana yako?
Maana yangu tusimame tena tuna nini hapa? Tunakaa na wajukuu. Na tatu wengine mimi pale kutoka busi moli. Na hapa ndio tunasema moja katari, wa pili afadhali, wa tatu nadhari, wa nne fahari. Ndio kwanza ndio kwenye afadhali. Mwaka ukipinduka na ikawa tatu nadhari. Mambo yakikaa vizuri.
Yaani unaongea hivyo sio akili zako hizo. Wewe utakuwa umerogwa. Tunadhani wewe uchawi utakuwa umekuolea vizuri tu.
Mimi babu aliniambia hasidi mke mkubwa.
Mkeo anawanga.
Wewe acha maneno yako hayo. Sababu nimechukua kitu kidogo kidogo nini, afu na senti nacho.
Ehe. Kwani nani alikwambia mimi nashindwa kuchukua na mimi ni mtoto mdogo mwenzangu?
Basi wewe wivu. Yaani sasa nafuturu na mkeka huu. Ndio mnafuturu wote hapa.
Mimi sifuturu na mtu. Siwezi kufuturu na mtu mchawi. Humu ndani pamenuka uchawi. Amekuta tu lazika vitu vya kichawi humo ndani.
Acha roho mbaya wewe.
Roho mbaya nini hawa vulana unaona wanavuta bangi sasa hivi walikuwa wameshatulia wanavuta watoto wanakuwa juu juu, mimi mwenyewe naumwa kila siku hapa unataka kuniambia nini?
Hawa tunavutia bange chooni. Yaani wewe bana ujogo. Yaani mimi niko mtao zamani. Nilikuwa hapa Pele. Unamjua Pele wewe? Yaani
Usinitaki nikakufuru wewe mzee.
wakuntega mbani afu le.
Usitaki nikakufuru. Nimeshakwambia mkeo ni mchawi, elewa mke wako ni mchawi na simtaki hapa ndani.
Wewe umejuaje kama mchawi?
Nakwambia hivi.
Ona kwa kile bwana. Kwa naona kwa Kiswahili, kuna mtoto mdogo mdogo basi ananipa raha mtoto sasa nakula modo, unaona kitu naona nimepigwa modo hiki. Yaani umeona vitu. Na sasa unaona kila nikigonga udalali unaona nikiuza kiwanja kimo, nikipangisha chumba kimo. Kesho Mungu unipe nini, unipe donda, mimi nahangaika nalo kwa waganga nimeze vilinge. Alhamdulillah.
Haki ya Mungu mama umezidi. Umezidi kupoa, kupoa, kupoa. Yaani kabisa mimi nikajua utamfanya kitu yule mama, lakini wapi? Hivi Mungu utapoa mpaka lini? Yaani unamwacha kabisa mbaba yako kabisa, unamwacha kabisa kweli?
Hivi nataka nifanye nini? Mwenzangu anatumia uchawi. Mimi nifanye nini? Naweza kushindana na mchawi?
Nesi utumie uchawi vile vile, unashinda kuhangaika na yeye.
Na yule mama alivyokuwa mchawi jamani.
Hata kama yule mama kazidi kuwa mwanga, unabidi umkomeshe. Maana mwanga mpaka sura imemkomaa kwa ajili ya wanga mama, mpaka weusi.
Na kazidi uchawi yule mama.
Na huyu uchawi wake naona ushamchanganya.
Yaani mama ukifanya masiala, hey, baba unahisi kapewa limbwata na atakusahau kabisa mama.
Na mimi bimtamu aniache mimi. Yeye atapiga uchawi, mimi nitampa mahaba. Hapa kunisahau sasa.
Atatusahau wote. Atatusahau wote sisi wanaye mama.
Hapa hanisahau mimi. Mimi ndo bimtamu.
Haya.
Si ninakwambia? Lakini mimi kunibandua kwa mzee mwenzangu hawezi.
Na uso wake ulipomkomaa yule bi mdogo kama kisheti.
Nicheka nenepe nene la bwana kule natoka ya kwako njoo chukua. Ni macho natoka kama mguu wa ndula.
Hey! Hello! Hiki kitoto nacho kichawi.
Hey, itakuwa kichawi kile.
Hivi viona kilivyoangalia? Huyu mtoto atakuwa na wanga na mama yake.
Yaani tukafundishwa uchawi bado mdogo, sijui akiwa mkubwa inakuwaje.
Ndugu yangu.
Atakuwa ligwiji la mtaa.
Yule sio kama kafundishwa, yule kazaliwa nao yule mtoto.
Ila huyu Hivi sipati picha siku ile mama yake ulivyomkuta pale na wanga.
Anaonekana tu.
Hey, nilipokutwa baba, jicho limetoka kama Mjusi kama na mlango au kama ndula mfumo na alivyokuwa mwemba na alivyokuwa mkakomaa sura yake. Kama navyomuona alivyonyata kanyata.
Alafu angalia mtoto mdogo anaweza kumwangalia mtu mzima kama hivi.
Mama wezi.
Sasa mimi hapa wamefika. Kwa hiyo uchawi wao mimi ndo bimtamu. Waloge kaskazini, mashariki, magharibi, nina mababu wananilinda. Ukiachilia mbali Mungu wangu ninayemtegemea.
We. We.
Haniwezi ng'o hapa patamshinda ataondoka yenyewe, msio na wasiwasi watoto wangu. Ishini kwa amani. Mwanamke gani yule mkushia naye bwana? Mwanamke gani? Na wewe bwana yuko naye kwa sababu kamloga, sio akili zake mzee wenu. Nyie yani mtakuja nishamtimua, yani mnamsaidia kukusanya mizigo, najiweza mwenyewe.
Nani amsaidie? Mimi huyo. Niko kwa simpendi.
Achana nao bwana. Waende zao, si hata tuwaogopi ndo za kisukari kusikia mwenzenu photocopy mimi. Kwa shari tu. Ah, niko vizuri.
Hey! Halo! Hatari, uchawi time.
Pole mwanangu, ndo kazi ya shule tena uvumilivu.
Alafu mama, nimekumbuka. Nimekutana hapo na bi mkubwa hapo nyuma barazani kwao. Yeye mwanaweza kisukari na Kidawa na kusema yeye mchawi sijui mwanga, nenda kwa waganga.
Walikuwa wamekaa sehemu gani? Huku nani kibarazani kwao? Yaani wale wananitafuta. Kwanza yaani wewe ukuwajibu pale pale.
Mara nilipofika pale nimeangalia juu mpaka chini, nikaona kichefuchefu, nikatema mate tu. Kwanza hapa nilipo nasikia kichefuchefu.
Sawa sawa, hapo ulipowajibu sawa sawa, kwa sababu haiwezekani wanakaa kuniongea ongea mimi tu, kuniongea ongea mimi tu kama mimi mchawi na wao wanga. Afu huyo bi mkubwa huyo tutapambana. Yeye anapita juu, mimi napita chini. Yaani sasa hivi ndio watakapojua kama mimi ndio mke wa mzee Mtanga. Tena yeye anayejifanya anajua zaidi, mimi ndo najua mbele yake. Nenda mwanangu, nataka badilishe.
I say, yaani mama wewe umepooza. Tena umechacha. Yaani tukio kama lile.
Ukiniambia hivyo napata hasira.
Hasira za nini? Au unatutia sisi hapa? Wewe kabisa mke mwenzako anakufanyia kama vile na unaangalia kabisa sijaona toka majuzi mpaka leo sijaona action yoyote. Hata kumtoa kovu kule sijaona.
Wewe si ndio ulimkuta basi, si ndio ulimkuta?
Alimkuta.
Ulifanya nini wewe?
Hata kama mama zangu wewe urudi zako saa 8 za usiku na mkuta mtu anafanya uwanjani tena kavaa nguo, wewe utafanyaje?
Ule uchawi.
Utamfuata?
Yeye mwenzako si aliogopa? Afu ananiambia mimi, ule uchawi. Ule uchawi mwanangu.
Yaani kabisa nitoke kule nimkuta mtu pale kama kibwengo. Mimi we kwanza nilitetemeka. Jasho lote lilimiminika jembamba. Afu ndo nimfuate. Wewe kuweza?
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Mimi siwezi kabisa. We kwanza na wewe ulikuwa unatoka wapi mpaka ukamuona?
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Mama kudanga.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hizo kelele zinatoka wapi?
Ni wangu wa uzima wa milele.
Yaani nyumba ina vibwanga, utoke huku watu wamewanga upande huku, utoke huku Yesu wazima wa milele.
Anatupenda wa uzima wa milele.
Hapa ni sasa tutachanganyikiwa, tutakuwa vichaa.
Wa milele,
Twende huko.
Mama unawachekea.
wa milele,
Mama twende.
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 wa milele.
Wewe unapowafuata wale kule, ungeanza na huyu anayewanga hapa.
Mama, bora tuwafuate wanaopiga makelele ndani.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yaani watu wanataka kufika. Hodi.
Salama.
Naam.
Vipi za hapa?
Hapa ni salama kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Na vipi kuhusu biashara?
Ah, dadi, kwa upande wa biashara namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Nasonga nazo vizuri na zinaendelea vizuri kabisa.
Ah, na vipi ushatafuta jiko?
Ah. Dadi, hiyo issue bado.
Bado.
Bado. Unajua dadi, kwenye swala kama kidogo naona nijipange.
Ndiyo, ndiyo.
Niwe katika mwelekeo mzuri wa kimaisha.
Mm.
Yeah, ndipo nifanye uamuzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi vizuri.
Okay dadi.
Mm.
Na kwa upande wa biashara namshukuru Mungu nasonga vizuri kule.
Mm.
Ni kama jinsi tulivyoacha ile misingi na ndivyo nilivyoiendesha.
Sawa sawa.
Ya, na hata upande wa wale watu ambao wanapokea zile biashara kule tumewapokea vizuri.
Ndiyo.
Na kwa upande wetu wanapokea vizuri na tunamshukuru Mungu kwa upande mwingine kama hivyo dadi.
Basi hamna shida, mimi nafikiri itafika muda twende tuone kwa kutumia document kabisa.
Naam dadi. Ya, na kwa itakuwa ni vizuri zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Basi sawa.
Yes dadi.
Basi leo mimi nipumzike kidogo.
Ah. Basi mimi bado nipo kwanza hapa.
Au sio? Ah, sawa.
Okay.
Bye.
Aya, naweza nazungumza hapo na yote na kila kitu namaliza, na vile nataka vote ongea umo.
Mimi Bimtamu nataka mke mwenzangu aachane na mume wangu, ikiwezekana afe kabisa. Nataka nimuoe mke mwenzangu kwa sababu nahitaji nibaki na mume wangu tu, kwa sababu anakuja kuingilia, maana mimi na mume wangu tumeshajenga. Nataka nimuoe, ikiwezekana afe kabisa.
Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. We mtamu anapenda vitoto bwana, mzee mchanga kwenye nyumba anasumbwana, uwe kidawa naye kudangaye sana, zai kisukari mashughuli mana, mina utete, mina utetemesha, mina utete, mina utetemesha, mina utete, mina utetemesha,